Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Jumanne ya Disemba 5 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV, mimi ni Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu sasa nikupitishe katika kurasa zilizoandika habari mbalimbali katika siku hii ya leo. Na moja kwa moja na kwenda kuanza na gazeti la Nipashe. Gazeti Nipashe, habari kubwa ni maafa yaliyotokea kule mkoani Manyara, ambapo wanaandika kijiji chafunikwa tope na magogo, kanisa la baki, babu asimulia alivyonusuru wajukuu wanne, mkwe mzee mwenzake aokoa mke watoto. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe hii leo. Lakini habari nyingine nasema vifo vyaongezeka, Rais Samia aelekeza serikali kubeba msiba, wataalamu wakosoa utayari kukabili majanga. Habari nyingine nasema janga la radi laua watu sita Mtwara. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa mbele. Lakini tukienda gazeti la Nipashe upande wa michezo, wao habari kubwa wanaandika Benchika kuibadili Simba, aanika mifumo anayotaka kuelekea kwa Wydad, Baleke naye awatuliza mashabiki. Ni habari hizo. Lakini habari nyingine nasema serikali ya charuka, mashabiki wang'oa viti Yanga Al Ahly. Ni habari katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti la Nipashe. Gazeti Mwananchi, habari kubwa iliyotufikia hii leo katika ukurasa wa mbele anasema janga la mafuriko Hanang, simulizi za majonzi. Ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu kabisa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili ambalo linapambwa na habari picha zenye matukio mbalimbali ya maombolezo kule Hanang. Tukienda gazeti Habari Leo, gazeti Habari Leo ambalo leo lina sheheni habari za Afrika Mashariki. Hii wao habari kubwa ni kuhusiana na huo huo msiba mkubwa uliotokea kule Hanang, ambapo wanasema serikali yapiga kambi Hanang, vifo sasa ni 63. Samia aagiza igharamie maziko, tiba za majeruhi, ataka tathmini ya maafa, afupisha safari Dubai. Ni habari hiyo. Lakini anasema Majaliwa asema hali ni mbaya, aongoza kuaga marehemu. Kampuni za simu zatoa misaada ya shilingi milioni 240. Ni habari hiyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine anasema uwekezaji bandari da waanza wazaa matunda. Alois Sabaya kiongozi kuongoza CCM Arusha. Ni habari ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Lakini tukienda Habari Leo upande wa michezo, wao habari kubwa wanasema Simba Yanga kimataifa zaidi. Ni habari hiyo iliyopewa uzito. Lakini Twiga njia nyeupe WAFCON 2024 ni habari hiyo. Lakini habari nyingine anasema Ihefu ya banwa nyumbani. Ni habari ukurasa huo wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Zanzibar Leo habari kubwa wanasema Dkt. Mwinyi atoa pole mafuriko Manyara, sheria mpya kuimarisha mazingira ya uwekezaji. Dkt. Kikwete ainisha malengo miradi ya GPE. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini Zanzibar Leo upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Simba yaingia machimboni kuiwinda Wydad, filimbi mchoraji bora Emerson yapulizwa, Vodacom yaibeba ngao ya jamii ya wanawake. Ni gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa michezo. Lakini gazeti Majira, habari kubwa wanaandika Hanang yafupisha mkutano wa Samia, arejea kutoka Dubai, atoa maelekezo kwa Majaliwa, agiza mazishi matibabu yagharamiwe na serikali, idadi ya waliokufa yaongezeka. Ni gazeti Majira katika ukurasa wake wa mbele. Lakini habari nyingine anasema 9 wa familia mbili wafariki. Ni wapi? Lakini ukisoma gazeti lako la Majira utaweza kubaini ni wapi huko. Lakini habari nyingine anasema Majaliwa atoa takwimu waliokufa majeruhi. CCM yajitoa Hanang, Kinana awatoa hofu. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Gazeti Majira upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Simba yaingia chimbo kuiwinda Wydad Casablanca. Ni habari hiyo. Lakini inasema Benchika kuwapa dozi wachezaji, ataka mashambulizi ya nguvu. Gamondi Medeama FC wajipange. Ni gazeti hilo la Majira upande wa michezo. Lakini gazeti Uhuru Uhuru wao upande wa habari kuu wanasema serikali kugharamia mazishi, matibabu ni kufuatia ajali iliyotokea huko Hanang. Lakini habari nyingine nasema serikali kuongeza bidii kukabili usonji, radi ya ua sita ya jeruhi watano, tija kibao ziara ya Rais Dr. Mwinyi nje. Ni gazeti Uhuru hilo katika ukurasa wake wa mbele. Lakini Uhuru upande wa michezo wanasema Twiga Stars mguu sawa tiketi ya WAFCON leo. Ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili la Uhuru. Tukienda gazeti Mwanaspoti, gazeti Mwanaspoti ambalo linatutamatishia udondozi wa habari za magazeti hii leo, wao habari kubwa wanasema hesabu ya pointi 10. Hizi hesabu zikipigwa kwa Simba na Yanga, hapo zimewekwa hizo hesabu. Lakini habari nyingine anasema Kane Arsenal inabeba ubingwa, ni habari hiyo katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti la Mwanaspoti. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha magazetini leo. Hadi wakati mwingine nikikuaga, mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.